Wacha niulize Kush swali hapa.
Naam.
Swali kidogo tu.
Yes.
Kush. Umeseparate na mpenzi wako. Huyu mpenzi wako bado ana make financial demands. One of the financial demands ni umlipie kodi ya nyumba, which is rent. Sawa sawa. Would you still pay rent for a lover who has moved on?
Ako na mtu mwingine.
Na ako na watoto wako.
Na mtu mwingine analala kwa hiyo rent yako.
Thank you, Marshall. Thank you, Mheshimiwa. My name is Kush Linarex Lutomia. To respond to your question, if I'll still pay rent for a partner that we parted ways, but ako na watoto wangu.
Yes.
Kama ako na watoto wangu na ako na someone else, bado nitalipa rent.
Yes.
It's my responsibility.
Unalipia mwanaume mwingine rent?
Not in that, no, not in that dimension. Hapo unaangalia ako na watoto wako. It's your responsibility to take care of your children.
Wewe uko na kijana mzuri sana.
Yes.
Na msichana, sitaki kumtaja jina, namjua, lakini unalipa rent?
Ni swali nzuri hilo. Mimi ni single father wa one very handsome young man anaitwa Dwayne. Kama vile daktari ameeleza, we parted ways through design.
Hey. How?
We decided that it's not working.
Oh, okay.
Yeah, ende zake mini. But because we have a baby boy, niliona muhimu kuwa mimi ni mlee, nimfundishe maadili ya kiume.
Na mama akakubali wewe uchukue mtoto?
We had a consensus, akakubali nichukue mtoto.
Basi mngekubaliana tu muishi pia pamoja.
Lakini for my case, what you've asked, nilikuwa na respond kutoka hapo. For my case, hiyo responsibility ya rent na other financial support nili delegate to my father.
Hey.
Sasa yeye anashughulikia hiyo department.
Yeye ndio alipia mke wako rent.
Aliyekuwa.
Aliyekuwa mke wako rent.
Yes.
Lakini wewe uko na mtoto.
Mimi niko na mtoto.
So anamlipia rent kama sasa mama ako peke yake kando pale.
Anamsupport tu.
Mheshimiwa, mimi niko na swali.
Ngoja kwanza nataka tuelewe hii ya Kush. Sasa wewe babako ndo support your ex. Na wewe umsupport.
In his understanding.
Nani anasomesha huyo? Anasoma bado?
Alimaliza.
Nani alimsomesha?
Father-in-law wake alimsaidia.
Baba yako ndo alimsaidia kusoma. Baba yako ndo alipa. Labda father ali move on. Alichukulia kwenye uliacha.